Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika makambi ya hapa mjini tawi la Bariadi. Mkusanyiko ni kutoka mikoa miwili Simiyu na Mara. Tupo katika kipindi chetu ambacho ni mwendelezo kuhusu dini yetu ya Kiislamu. Nipo na vijana wawili kutoka matawi ya hapa mkoani Bariadi. Watajitambulisha majina yao na sehemu ambazo wanatoka. Karibuni.
Kwa majina naitwa Hamisi Ndakama natokea Thailand toka.
Kwa majina naitwa Raibu Amani natokea Tara Magumu.
Karibu sana Bwana Hamisi Ndakama pamoja na Raibu Omari. Swali la kwanza, khalifa ni nani?
Khalifa ni mtu ambaye anachaguliwa na Mwenyezi Mungu kusimamisha dini baada ya kufariki mtume yeyote.
Khulafa Rashidin ni nani?
Makhalifa wa mtume wanaitwa Khulafa Rashid.
Khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu.
Khalifa wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Usman Ghani radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Ali bin Abu Talib radhiallahu anhu.
Nini muradi wa Sheikhain, mashekhe wawili?
Hazrat Abubakar na Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu wanaitwa Sheikhain.
Sheikhaini walikuwa na nasaba gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wote wawili walikuwa wako baba wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa makhalifa mmoja baada ya mwingine.
Jina la Hazrat Abubakar ni lipi?
Hazrat Abdallah bin Abu Quhafa radhiallahu anhu.
Hazrat Abubakar Sadiq radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Katika mji wa Maka.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ana cheo gani kabla ya kusilimu?
Alikuwa anatoa hukumu kwa makosa ya jinai kama kuua na faini zake.
Ni nani anayemchagua khalifa?
Mwenyezi Mungu anatumia waamini wake kuchagua khalifa anayemtaka.
Mungu anavyo vigezo gani kutuchagulia khalifa?
Mungu anatuchagulia khalifa kwa waaminiwa watendao mema.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alipochaguliwa kama khalifa, Waislamu walimuita kwa rakabu gani?
Khalifatul Rasul.
Khalifatur Rasul maana yake ni nini?
Mrithi wa Mtume.
Jina la mwanzo la Abubakar radhiallahu anhu ni nini?
Abdallah bin Abi Quhafa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Abubakar radhiallahu anhu rakabu gani?
Sadaki. Sadiki.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Abubakar radhiallahu anhu rakabu gani?
Sadiki.
Taja jina la baba yake Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Abu Quhafa.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na miaka mingapi aliposilimu?
38.
Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa anauza nguo.
Ni sahaba gani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashauriana naye zaidi?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Nani alijiunga na Islamu kwa sababu ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Usman Ghani
Nani alijiunga na wakina nani walijiunga na Islamu kwa sababu ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Uthman Ghani radhiallahu anhu, Hazrat Zubairi radhiallahu anhu na wengineo.
Taja jina la mtumwa wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliyekuwa anawaletea maziwa wakati Mtume na yeye walikuwa katika pango la Thauri.
Fahila.
Katika safari ya Hijra, sahaba gani alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya kanzu mbili?
Hazrati Zubair radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qur'ani mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.